West TV, tazama ilivyo.
Popote pale ulipo mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi, na kama ilivyo ada inapotimia saa 3 kamili hadi saa 5 kamili, Dawati la Lugha, kipindi hewani, kipindi chako ambacho hukupa nafasi ya kujadili na kufahamu masuala mengi zaidi ambayo yanaendelea katika ulingo wa Kiswahili. Tunaboresha lugha, tunafanya lugha ikawe bora zaidi, wala sio bora lugha. Mtazamaji, karibu sana katika mawasiliano yetu ya siku ya leo. Uwasilishaji kama kawaida, naitwa Palinyang Billy Gabriel. Mwenzangu Dalmus Sakali yupo upande ule mwingine, lakini atakuwepo katika awamu ya pili na vile vile katika awamu ya tatu atakuwa akishughulika kuhakikisha kwamba anakupasha, na vile vile atakuwa na wageni wengine walimu ambao vile vile watakuwa wakizungumzia masuala mengine. Nambari zetu za mawasiliano 22833 unaweza tupata, na vile vile kwenye 0716873239, 071687 alafu vile vile 3239. Na leo tunazungumzia masuala matatu: ukubwa, udogo na hali ya wastani.
Hali ya wastani.
Na walimu wapo hapa, mwalimu wa shule ya upili ya Bungoma na mwalimu wa shule ya msingi ya Lugulu. Kumaanisha nini? Kwamba mtazamaji, tutakuwa tunaangazia sehemu hizo, jinsi ambavyo inatainiwa katika shule za upili na vile vile shule za msingi. Kwa hivyo karibu tuanze, lakini kabla tujaenda mbali zaidi, pengine ni mara yako ya kwanza kabisa kuwatizama walimu wetu, karibu zaidi studioni.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye pengine anakuona kwa mara ya kwanza, pengine ukijitambulisha mwalimu.
Bila shaka nilikuwa hapa wiki jana na jina langu ni Alex Situma kutoka shule ya msingi ya Lugulu. Kwa hivyo ningependa niwaambie wasikilizaji na watazamaji kwamba tuko hapa leo sasa kuwarekebisha na kuwasarifisha kwa upande wa Kiswahili. Kwa hivyo natumai labda mengi tutaizungumza katika mada.
Na mwalimu mwenyeji hapa, ujambo. Najua tukizungumza kuhusu ukubwa udogo, mwalimu amekuwa akitumia ukubwa kuwatusi wenzake, lakini hata hivyo, karibu kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, pengine jitambulishe mwalimu.
Naitwa Shehe Wabwire, mwalimu wa shule ya upili ya Bungoma, aka Ustadh Bakora ya Baba, Lukuki Lukuki asiye na chuki.
Baba Zero imetoka ma umeongeza umepata Baba One.
Naam. Hayo mengine paragasha. Hayo mengine paragasha.
Naam, mtazamaji, mwelekezi wetu anajulikana kama Kelvin Kibet, na kama nilivyokufahamisha na mapema, naitwa Palinyang Billy Gabriel, na mwenzangu Dalmus Sakali atakuwepo katika kipindi ama kitengo cha pili.
Naam.
Mwalimu, tuanzie papo hapo, ukubwa, udogo na vile vile uwastani wa maneno. Tuanzie kwa ukubwa.
Naam, kabla labda hatujaanza ukubwa na udogo, ningependa nikipitie kile kipindi ambacho tulikiangazia wiki iliyopita.
Naam.
Tulikuwa na Mwalimu Fred Wafula na Bwana Dalmus Sakali tukazungumzia kuhusu silabi, hiyo ni silabi changamano na silabi mwambatano. Kisha baadaye tukazungumzia kuhusu zile abjadi au alfabeti zikigawanywa mara mbili, hiyo ni vokali na konsonanti. Unajua wakati mwingine mwalimu akiwa darasani vyema sana kupitia ile somo lililopita,
Naam, naam.
Kumbukizi kwa faida ya mwanafunzi.
angalau kwa faida ya mwanafunzi bila shaka.
Naam.
Ndio hiyo sasa, changamke darasani. Kwa hivyo pia kuna sehemu kijisehemu kidogo ambacho kileo kimesalia, ilikuwa juu ya sauti guna na sauti si guna. Kwa hivyo wanafunzi mwende mbukue mabuku na muangalie, manake kwenye vitabu vipo.
Mwalimu, pengine kumsaidia tu, manake tuna muda kidogo, pengine uweze kumweleza tu sauti guna na vile vile uweze kumweleza mwenyewe sasa fanye utafiti apate mifano mwenyewe.
Naam, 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 naam. Naam. Ni kweli kabisa.
Naam.
Manake ukiangalia swali la mwaka jana 2017 swali la 8 katika kiasho na swali la ilikuwa swali la ngapi? Katika maswali 16 hadi 30 kulikuwa na maswali mawili hapo kuhusu sauti guna. Kwa hivyo sauti guna ni zile sauti ambazo zikitamkwa nyuzi au mkondo hewa. Tuseme nyuzi za sauti hutikiswa. Tutumie
Kuna ule msepetuko ule.
Naam.
naam, kuna tusitumie mkondo hewa, tuseme nyuzi za sauti. Kwa mfano katika matamshi ukishika umia au koromeo hapa hivi, unaona kwamba kuna kule kucheza cheza pale.
Naam, naam. Ama
Naam, naam.
Naam.
ukijaribu kuziba masikio kutumia labda vidole hivi, ujaribu kuzibe, alafu utamke sauti hizo, utasikia ni kama kuna mngurumo wa aina yake.
Ni kabisa. Ni kweli kabisa.
Naam.
Kwa hivyo kuna zile sauti katika lugha ya Kiswahili, labda kupitia tu haraka haraka, kuna sauti ba.
Aha.
Ukitamka ba, unaona kwamba kuna ule kuna kule kudunda dunda, kuna kutikisa kabisa.
Ba. Ule mtikisi, mngurumo ule, naam.
Kwa hivyo
Na
kuna da na kuna dha, sio?
Da. Va.
Kuna va, kuna ga, gha.
Ga. Aha.
kwa hivyo hizo ndo sauti
Gha.
Sauti guna ni
guna.
Guna.
Labda ningependa kutajia tu mwanafunzi haraka haraka aweze kuzifahamu.
Naam.
Kwa hivyo kuna da, kuna ba, samahani, kuna da, kuna dha, kuna gha, kuna gha, kuna gha.
Ba.
Ga.
Kumbuka kwamba kuna tofauti ya ga na gha.
Na gha, naam.
Gha ni ya lugha na kuna ile ga ya gawa.
Mm.
Gawa.
Naam.
Naam.
Ugali.
Mm.
Naam, ugali ndio hiyo sasa. Pia kuna sauti ma, kuna na,
Naam.
Mm.
kuna nya na kuna ng.
Umesahau ja, ja.
Ya ja pia ipo.
Naam, naam. Aha.
Kuna ja, kuna nya, kuna ng.
Mm.
Ng.
Mm.
Ya ng'ombe, vile ving'ong'o vinatamkwa kule puani.
Eh, nazali zile vipua pia.
Tuita ving'ong'o hivyo. Ndio kabisa kabisa, ni vipua, tuita vipua au nazali.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kisha kuna wa, kuna za pia.
Za, naam.
Naam, naam.
Naam.
Kisha kuna sauti zile zenye si guna. Kwa mfano ile swali la 8 mwaka jana nilikuwa nazungumzia kuhusu ile sauti guna. Kwa hiyo zile si guna, kuna cha, kuna ta, kuna tha, kuna fa na kadhalika.
Fa.
Kwa hivyo mwanafunzi aenda bukwe bukwe na angalie zaidi ya hapo.
Naam.
Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, nikitumai umeelimishwa kuhusiana na yale ambayo yalifanyika weekend jana, wakati ambapo walimu walikuwa na dadisi kuhusiana na masuala hayo, na pengine tuanze ya leo, manake ushatamatisha ya juzi.
Ni vyema sana. Kwa hivyo ukubwa, udogo na wastani. Wastani ni ile hali ya kawaida tu kimaumbile, jinsi vile mimi niko hivi, niko katika ile hali ya wastani. Na ile hali ya ukubwa ni pia huitwa hali takuzi, maanake unapatia kile kiumbe labda zile sifa za ukubwa.
Mm. Mm.
Kisha udogo ni kukidunisha kitu, anafanya kitu kinakuwa kidogo kabisa.
Kidunisha.
Kwa hivyo ni ile hali ya udogo. Kwa hivyo kuna zile sheria au kanuni ambazo lazima wanafunzi
Ni mwalimu, ni hali ya kujenga ile taswira ya akilini, kujenga tu taswira ya kitu jinsi kina ule
naam
Sio kwamba kitu kile kinabadilika kikawe
mkao, naam. Naam,
akibadiliki,
kubwa
akibadiliki
naam,
kikawe
ila tu ule mkao wake kitaswira.
ni kitaswira.
Naam.
Ukikiangalia na macho kitaswira vyema sana.
Mm.
Kisha udogo nimewambia kwamba ni kukidharau kitu, yani unakidharau, unatumia yale maneno na
Mm.
unakidunisha.
unakidunisha. Na mara nyingi katika ukubwa na udogo, na ndio hiyo sasa.
Unakidogosha.
Kwa hivyo katika ukubwa huchukua ngeli ya lia.
Aha.
Najua mwanafunzi anafahamu ile ngeli ya lia, ngeli ya lia, muundo wake au mfumo wake haina mwanzo halisi, lakini kwenye wingi huchukua viambishi tamati ma.
Mm. Ma.
Kwa mfano gari, magari, tawi, matawi, gazeti, magazeti, jarida, majarida.
Ma. Naam. Maja, naam.
Naam. Kwa hivyo katika hali ya ukubwa
Lakini
Mm.
hubadilika katika ngeli zile nomino zote hubadilika katika ngeli ya lia.
yalia.
Ukiangalia upatanishi wa sarufi hivyo ni viambishi ngeli. Kwa hivyo viambishi ngeli kwa umoja huwa li, na wingi huwa ya.
Ya.
Alafu ajabu ni kwamba ukiangalia hata katika labda wanaosema kwamba katika maneno yanayorejelea viumbe wenye uhai katika ngeli ya awa, vile vile yanapobadilishwa na kufanya yawe makubwa yanajongea katika hiyo ngeli ya li ya, kwamba sasa hapa hatusemi, kwa mfano ukisema bati na ukisema jitu, japokuwa jitu ni kiumbe chenye uhai na bati ni kiumbe ambacho hakina uhai, lakini yote kwa ukubwa yanakutanika katika ngeli ya li ya, jinsi mwalimu alivyokuwa anatupasha.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba awe mwanadamu awe kiumbe chochote mwenye uhai vile vile akibadilishwa anaingia katika ngeli ya
Naam.
Ya lia katika ukubwa,
lia.
Mm.
kisha udogo ngeli ya kivi.
Kipi?
Labda moja kwa moja labda kumpatia yule mwanafunzi na yule mwalimu ambaye anatupata zile sheria na kanuni za ukubwa na udogo.
Naam.
Jambo la kwanza, kuna zile nomino ambazo zinaanza na sauti na ma. Sauti ma.
Mhm.
Na zina silabi tatu kwa matamshi yake. Kwa mfano neno nomino mtoto ni katika ngeli ya awa, sio?
Mm. Naam.
Kwa hivyo mtoto, mguu, mkono, mkebe, unaangalia kwamba ni silabi ngapi?
Mm.
Silabi tatu pale, sio?
Mgeni.
Silabi tatu pale, sio?
Tatu, naam.
Kwa hivyo ukibadilisha zile nomino katika hali ya ukubwa, utadondosha ile ma ya kwanza ile. Kwa mfano mkono utabaki na kono, mtoto itakuwa toto kwenye ukubwa wake, mkebe utakuwa kebe na kadhalika.
Toto, naam, naam. Kebe, naam.
Kwa hivyo kwa faida ya mwanafunzi akiangalia zile nomino ambazo zinaanza na ma na uchukua silabi tatu, bila shaka asifikirie sana, asikune kichwa.
Naam.
Bila shaka atoe kile kiambishi au ile sauti ma, bila shaka kabaki na lile neno jingine.
Alafu mwalimu, waona kwa athari za lugha ya kwanza, sitaki kutumia neno lugha ya mama kwa sababu kuna wengi ambao wamezaliwa mijini ambao labda hata mamao hazungumzi lugha ya kiwao.
Naam. Naam. Ni azungumuzi lugha ya mama, ni kweli.
Kwa hivyo tutumie lugha ya kwanza.
Naam.
Wameathiriwa na athari za lugha ya kwanza.
Naam.
Mhm.
Kwa mfano tuseme lugha kama vile ya Kiluhya, wamezoea wanatumia kiambishi gu ama ku katika kufanya mambo yakuwe makubwa.
Naam. Kufanya
Gung'ombe,
kung'ombe, kugari.
gumbuzi bana. Bana huyu jamaa ako na kugari kukubwa
Bwana, kumpuzi kukubwa sana jamani.
na kumenona.
Ala, kumenona sana. Kwa hivyo anaiweka katika ile ngeli ya kuku.
Huku jamaa kumenena.
Ni kweli kabisa. Wasema ukweli sana mwalimu.
Kwa hivyo ni kosa kubwa.
Ni kweli sana. Kwa hivyo ni kosa kubwa sana hilo. Kwa hivyo labda kutunga kwenye sentensi tukiwa na kitenzi pale, labda kono, hali ya wastani, mkono umevunjika vibaya.
Na
Mkono umevunjika vibaya.
Umevunjika vibaya.
Labda kubadilisha katika ile hali ya kubwa itakuwa kono
Limevunjika
Limevunjika
limevunjika vibaya.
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 Vibaya inabaki vibaya, vibaya inabaki vile vile, sio?
Naam. Mm.
Sasa pale mwalimu, nadhani kwa faida ya mwanafunzi na mtazamaji mwingineo hapo, tunazingatia sana ile nomino, lakini ikiwapo kuna kitenzi, kivumishi na kadhalika pale katika hali ya kufanya neno ule ukubwa hatuzingatii.
Naam. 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 Nomino. Naam, naam. Naam.
Kwa
Naam.
Mhm.
mfano huwezi kusema mkono
Jimeli.
kijimelikuvunjika.
Na unasema kweli mwalimu, kwa sababu wiki jana nimekuwa darasani, nilikuwa nafunza ukubwa na udogo.
Naam, naam, naam. Jimeli kuvunjika.
Naam.
Mhm.
Nikapeana maswali. Mwanafunzi nikamwambia niandikie kwa wing, labda niandikie katika hali ya ukubwa.
Kwa ukubwa. Mm.
Venye unasema mwalimu, labda tuseme tutumie neno sentensi mkono umevunjika.
Mhm.
Nakwambia wanafunzi wananiambia kono jimevunjika.
Mkono G.
Maana yake ni ngeli, unajua kitambo ngeli alia ilikuwa ngeli ya jima.
Naam, naam. Naam.
Jima, naam, naam.
Kwa sababu mara nyingi walikuwa wanaangalia wanasema kwamba kimofolojia, walikuwa wanaangazia nomino katika ule uainishaji wa ngeli, wanaangalia mantiki au kisemantiki.
Mhm. Mhm.
Lakini hawakuwa wanatumia sentensi pale.
Kwa hivyo sentensi pale nomino vile vile tu kulikuwa na ngeli ya mua, mtu watu, mtoto watoto,
Haikuwa inazingatiwa, naam.
Watoto, wanyama.
na mnyama wanyama. Kwa hiyo kulikuwa na ngeli ya jima, ile ilikuwa jiwe mawe,
Mhm. Meko
jiko meko. Kwa hivyo mwanafunzi asifuate ile ji kwenye kitenzi, kitenzi chake kiambishi ngeli kwenye kitenzi kichukue li. Kwa mfano jiwe limevunjika, samahani, mkono umevunjika, kono limevunjika.
umevunjika.
Limevunjika.
Mhm.
Manipata vyema?
Naam.
Nashukuru. Kwa hivyo pia tulikuwa tunaangazia natumai zile zenye zile nomina ambazo zinaanza na ma lakini ni silabi tatu.
Naam.
Pia kuna zile nomina ambazo huanza na silabi huanza na ma lakini silabi ngapi?
Ma mbili, naam.
Mbili. Kwa mfano mtu,
Mtu, naam.
Mhm.
mji, mto.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwenye wingi, kwenye ukubwa wake ma hudondoshwa na ji huongezwa. Kwa mfano mto, utaona kwamba inabaki kwenye hali ya ukubwa inakuwa jito.
Mhm.
Sawa sawa?
Mhm.
Kisha mtu kwenye hali ya ukubwa inakuwa nini?
Jitu.
Inakuwa jitu, sio?
Mm.
Maanake ma imedondoshwa, labda ji imechukua nafasi ya nini?
Mm.
Na mwalimu, kabla tujaendelea, vile vile naona tumeangazia kuna ule umoja na wingi katika
Imechukua nafasi ya ma. Naam. Naam. Naam.
Wingi.
ukubwa.
Naam.
Sasa kwa mfano ukisema jitu, ni neno lenye silabi mbili, jitu, katika umoja mtu jitu, alafu katika wingi ile kiambishi ma kinarejeshwa katika wingi ili kuonyesha kwamba kuna uwingi wa aina yake.
Naam. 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 Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.
Sasa inakuwa sasa ni neno la silabi tatu.
Tatu.
Tatu ni kweli kabisa.
Naam, naam. Katika wingi silabi moja ya ma inaongezwa liwe na silabi tatu.
Naam. Naam, naam, naam.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo kwa umoja, kwa hivyo mwanafunzi pia yafaa ajue kwamba akishabadilisha kwa ukubwa, bila shaka kwa udogo sio shida.
Si shida hiyo.
Maanake akishabadilisha kwa ukubwa aongeze ki na inakuwa katika hali ya udogo.
Ki.
Kwa mfano vile nimesema kwamba mtu jitu, sio?
Inakuwa ki.
Jitu. Mm.
Kwa hivyo katika udogo wake itakuwa nini?
Kijitu.
Kijitu.
Kwa hivyo lazima ongeze ki.
Wanipata? Ki katika hali ya udogo.
Katika hali ya udogo.
Mkono tumesema kwamba imekuwa kono, sio?
Naam.
Katika hali ya udogo tunaongeza inakuwa kikono.
Kikono.
Kwa hivyo ile ukubwa unaongeza ki kwa udogo. Wanipata vyema sana. Kwa hivyo kisha wingi wake uchukua, nimesema kwamba uchukua ma, venye mwalimu amesema hapo awali
Alafu naam. Ma.
Mhm.
kwamba ukishabadilisha katika ile hali ya ukubwa, kwa mfano amesema jitu, unaongeza ma.
Inakuwa maji tu.
Naam, toto, mtoto na kwa toto
Mto.
Mhm.
unaongeza katika wingi wake itakuwa matoto. Naam. Hicho ni Kiswahili sasa bwana.
Na ndivyo hivyo mtazamaji, maanake nakumbuka mengi yalivyokuwa yakifanyika na jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakitumia ukubwa visivyo.
Naam. Naam.
Najua mtazamaji leo unaelimika pakubwa zaidi. Kuna mengi ambayo kidogo pengine haukuwa unayaelewa, kwa hivyo leo unayafahamu pakubwa zaidi.
Alafu kidogo kabla sijawachachawiza walimu wenza,
Mm.
Naam.
mimi kama mwanaharakati wa watu wenye mahitaji maalum kidogo Siku zote tunaamini katika kwamba lugha huchukua falsafa pamoja na tamaduni za watu
Mm.
Naam.
na jinsi wanavyotumia lugha.
Naam.
Na kwa mujibu wa historia, watu wenye mahitaji maalum kidogo hawakuwa wanapewa ile hadhi ya
Mhm.
Ni kweli.
kuwa binadamu.
Naam.
Angalia misamiati ambayo imetumia kuwarejelea
Kiwete. Naam, naam.
Naam, naam, naam.
katika hali ya kiwete, kiziwi, kikongwe kwa maana ya wazee na
Mm. Naam, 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 naam. Ndio. Ni kweli.
Mhm.
kadhalika.
Naam.
Wale jamaa, huo msamiati wao jinsi walivyokuwa wanataja yale maneno, walikuwa wanaitaja kwa hali ya kudunisha.
Ni kweli.
Kwa sababu sioni, kwa mfano useme kwamba tuseme kiziwi, ningalikuwa mimi iwapo tungezingatia hadhi, hata afadhali uite mziwi kwa sababu yule ni mtu.
Mhm.
Ni mtu.
Naam.
Lakini ukitumia ki pale unajaribu kumdunisha. Sasa iwapo tutapata nafasi ya kuhariri, ya kuweza kuhariri baadhi ya
Namdunisha. Ni
Mziwi, muwete,
tuweze kuhariri baadhi ya maneno
kweli.
katika kamusi, ningekuwa mstari wa mbele kuweza kurekebisha baadhi ya istilahi au misamiati ambayo inatumia kurejelea watu wenye mahitaji maalum.
kamusi. Naam.
Kwa sababu kwa mfano sasa hebu sema neno kiziwi liko katika hali ya wastani
Ni kweli. Utaona kwamba
Kwa hivyo ukiambia mwalimu sasa, weka ukubwa, weka ukubwa
ama uweke katika hali ya ukubwa.
katika hali kwa hivyo kuna zile nomino tutakuja pale sasa.
kiziwi. Naam.
Kwa
Naam.
Ehe.
mfano kiziwi inaanza na ki, sio?
Naam.
Naam.
Ni kama kikapu,
Vikapu.
kikombe, sio? Kwa hivyo zile nomino ambazo huanza na ki huchukua g katika
Mhm.
G.
ukubwa. Sawa sawa.
Naam.
Kikapu
Jikapu.
Jikapu.
jikapu. Kikombe jikombe.
Jikombe.
Kwa hivyo kwa mujibu wa mtaala.
Ama kombe, kwa mfano tunaposema kombe la dunia,
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam,
Mhm.
ama kapu kwa
naam, naam. Naam, naam, naam.
Mhm.
maana ya kapu kubwa.
Naam.
Naam, nadhani hapo kidogo sehemu ya kuna vurugu kidogo katika yale matamshi.
Kuna naam, naam.
Naam.
Kuna baadhi ya maneno ambayo si ya moja kwa moja katika ule uambishaji wa kiambishi awali.
Naam.
Sasa kwa mfano kama ni kikombe, ukubwa itakuwa ni kombe, udogo kiji kombe. Naam,
Naam.
Mhm.
kwa ukubwa ni kombe, kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Naam, naam.
Aha.
Kwa hivyo kwa huo muktadha ukizungumzia kuhusu kombe la dunia natumai utasema kwamba kombe, sio?
Naam.
Lakini ukifuata zile nomino zenye mianzo halisi, kwa mfano nimesema kwamba ki. Naam, ukirejea nomino kama kikapu,
Mhm.
Kapu.
kikombe, labda kidole pia, sio?
Mhm.
Naam.
Dole, dole gumba.
Kuna naam, naam, naam.
Aha.
Kwa hivyo zile nomino huchukua ji, ukiangalia mfumo wake kwenye kulingana na mtaala, unaona kwamba katika udogo ukubwa wake huchukua ji. Kwa mfano kikapu, unaona kwamba ni jikapu, unipata vyema?
Mhm.
Naam.
Ndio udogo wake itakuwa kijikapu.
Kijikapu.
Lakini mwalimu ana maoni mazuri, manake ukiangalia wanafunzi wengi wanachanganya, kwa mfano kiwete, kiziwi, kipepeo, wanaweka katika ngeli ya kivi, si ndio?
Mm. Kwa hivyo hapo kidogo.
Yaani wanaona kwamba binadamu amedunishwa zaidi bwana.
Naam.
Bana.
Amedunishwa zaidi sana.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba hakuna ukubwa wa maneno kama yale.
Naam. Mm.
Kwa mfano kiwete, kiziwi, hakuna ukubwa.
Mm. Mwalimu?
Ule ukubwa na udogo upo.
Naam.
Kwa mfano unaweza kusema jiwete ama useme kijiwete.
Naam. Naam.
Mhm.
Lakini tatizo ni kwamba katika matamshi ya kawaida ya kila siku, misamiati kama hiyo haijatamalaki katika ndimi za wazungumzaji.
Naam. Kabisa.
Mhm.
Ila unaposakura sakura na kuchakura chakura kwenye mabuku, unaweza ukayapata kwenye baadhi ya kamusi ambazo zipo
Naam.
Mhm.
katika ukubwa na udogo, lakini kimatumizi, wajua ule uzoelefu wa wananchi watukufu kutumia baadhi ya misamiati pamoja na istilahi
Kimatamshi.
Naam.
hautumiki sana, lakini inakubalika kindakindaki baba.
Naam.
Asante.
Aha.
Kwa sababu hiyo ki kwa mfano ni kiwete, utaweka jiwete.
Jiwete.
Sio mbaya.
Mhm.
Kisha katika wingi majiwete.
Kwa hivyo mwalimu, na kuunga mkono, inabidi tuanze mikakati ama wanaharakati wakihakikisha kwamba ama kuhakikisha kwamba tunabadilisha yale maneno.
Mm. Naam.
Naam.
Wamedunisha wale vile vikembe bwana. Hawa wale insi au
Sasa angalia, ndio nilikuwa najaribu
Naam.
mamluki. Naam.
kurejelea.
Naam.
Angalia mtu akizeeka.
Mm.
Ukiwa sasa hivi ukizeeka utaitwa kikongwe.
Mhm. Mhm.
Kikongwe.
Kikongwe.
Naam.
Yaani ulikuwa leo kesho yake ukikuwa mkongwe.
Mm. Ulikuwa mkongwe.
Sasa ulikuwa kijana,
Mwe kikongwe.
Naam.
ulikuwa sasa ukizeeka unaitwa kikongwe.
Kikongwe ndio hiyo sasa. Kisha kuna zile nomino ambazo pia huanza na ki na uchukua labda uchukua silabi mbili.
Naam.
Kwa mfano kwenye matamshi kisu. Tunaona kwamba kwenye ukubwa wake itachukua nini? Itachukua jisu.
Jisu.
Naam.
Kisha wingi wake ni majisu.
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 Kisu kimepotea, ni hali ya wastani.
Kisha ukubwa jisu limepotea,
Naam.
Limepotea.
wingi majisu yamepotea,
Majisu
Yamepotea.
udogo kijisu kimepotea, wingi wa
kimepotea.
Wingi vijisu
udogo vijisu vimepotea.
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 Ah!
Walipata? Vyema sana.
Inakuwa tamu, inakuwa tamu sana.
Vyema sana.
Naam.
Kisha pia mtahiniwa aweze kuelewa kwamba kuna zile nomino, baadhi ya nomino ambazo huanza na viambishi awali u.
Mhm.
Kisha kwenye matamshi ni silabi tatu. Kwa mfano neno ugali, neno ugoro, nomino ugoro, ugali, uyoga.
Mhm.
Urembo.
Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo ile u dondoshwa na ji huongezwa pale kwenye ukubwa wake. Kwa mfano uyoga ni jioga, ugoro utakuwa jigoro.
Mhm.
Kisha baadaye kwenye ukubwa wake sasa wingi, ugoro ni jigoro, sio?
Mhm.
Wingi ni majigoro.
Majigoro.
Udogo wake itakuwa nini?
Goro.
Kijigoro. Wingi ni vijigoro.
Vijigoro.
Ugali itakuwa jigali, kisha wingi wake katika ukubwa majigali, udogo itakuwa kijigali, kisha wingi kwenye udogo itakuwa vijigali. Natumai mwalimu kama una labda jambo la kuongezea
Vijigali.
Naam.
pale.
Ningependa mwalimu tuweze kudadavua haswa upande wa nomino dhahania,
Naam. Naam.
Mhm.
nomino zisizogusika, kunusika, kuonjeka na kadhalika, ila zinahisika tu.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano upole.
Upole, uzuri.
Upole. Sasa kuna mgogoro pale katika ufanya ule ukubwa, uwastani na udogo wake.
Naam. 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 Naam.
Mhm.
Sasa ule tuseme kwa mfano upendo,
Naam.
Naam.
samahani, tuseme uoga, tutumie neno uoga.
Naam, naam, naam.
Uoga katika ukubwa.
Tunaona kwamba itakuwa jioga. Kwa hivyo kisha mwanafunzi pia yafaa elewe. Unajua Waswahili tukisema wazungu wana naam.
Jioga. Eh?
Wajua kidogo nitaka kutaja kwamba kuna vurugu
Naam. Naam.
Mhm.
katika nomino dhahania.
Naam. Naam.
Kwa sababu nomino ambayo haigusiki, haionekani, inahisika tu.
Naam. Naam. Naam.
Kuweza kutathmini ukubwa wake, uwastani wake na udogo wake inakuwa ni vurugu.
Ni vurugu kabisa. Ni kweli.
Kwa mfano ukisema uoga.
Naam.
Sasa uoga utakuwaje ukubwa wake na udogo wake?
Naam.
Sitasalia tu hivyo hivyo. Kwa hivyo mwanafunzi lazima aelewe kwamba kuna baadhi ya maneno hasa ya nomino dhahania ambazo hazichukui mikondo ya
Naam. Naam. Hayabadiliki. Ni kweli kabisa.
Kubadilika kwa ukubwa na udogo.
kubadilika katika ule ukubwa au udogo wake.
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Kwa mfano ukitaka kusema kwa mfano sema umaskini.
Umaskini.
Ukubwa wake.
Ndio hiyo sasa. Kuna shida pale.
Kuna vurugu.
Ndio sababu wanafunzi, mi huambia na usisitizia wanafunzi wangu, sio nomino zote huchukua ukubwa na udogo.
Naam.
Kuna baadhi ya nomino ambazo mara nyingi hujirudia rudia katika zile mitihani. Kwa hivyo pia kuna zile nomino ambazo tunaita nomino tatange.
Mhm.
Kumaanisha kwamba nomino tatange hazina mianzo halisi. Na mara ndio hiyo sasa.
Tatange kwa maana ya utata. Naam.
Na mara nyingi ni zile nomino za ngeli ya easy.
Easy.
Unajua ngeli ya easy mfumo wake kwenye ukubwa, ukiangalia zile nomino kwenye samahani, kwenye umoja na wingi hazibadiliki, zinabaki vile vile tu. Kwa mfano pua, kitambo watu wanasema kwamba wingi wa pua ni mapua.
Mhm. Naam.
Wanasema kwamba bwana pua linaniuma kaka bwana. Mapua yanauma bwana, ambayo sio mantiki katika lugha ya Kiswahili, sio fasaha.
Naam.
Bila shaka pua ni inabaki kuwa pua. Pua inaniuma. Pua zinatuuma.
Uma. Naam.
Wanipata? Kisha baadaye kuna shingo pia, sio? Shingo ni katika ngeli ya izi, kuna chupa ngeli ya izi, kuna karatasi, kuna dawa, kuna redio na kadhalika. Kwa hivyo tunaona kwamba hizi nomino katika ile hali ya ukubwa ji huongezwa mwanzoni tu, hazibadiliki, lakini ji huongezwa. Kwa mfano karatasi utapata kwamba ni jikaratasi, pete itakuwa jipete, dawa itakuwa jidawa. Ndio kwenye ukubwa wake sasa wingi itakuwa majidawa, udogo wake utakuwa kijidawa, kisha wingi wa udogo wake utakuwa vijidawa.
Mhm. Mhm. Kijidawa.
Hizo tunaita nomino tatange.
Dawa.
Tatange.
Mhm.
Labda mwalimu kama una la kuongeza.
Mwalimu nashiba, nashiba bana, naunusa ugoro.
Naam. Ndio hiyo sasa.
Naam.
Na sioni ule ugoro bwana. Wewe. Alipata mema. Kwa hivyo kisha tena mwanafunzi yafaa elewe kwamba kuna labda zile nomino ambazo huanza na kidogo alikuwa nirudi nyuma kidogo.
Mhm. Mhm.
Zile nomino ambazo zinaanza na u. Nisema kwamba kuna zile za silabi tatu, kwa mfano uyoga, kwa mfano ugoro na kadhalika. Kwa hivyo kuna zile zenye zina silabi mbili kwa matamshi. Kwa mfano uta, ufa.
Mhm.
Kwa hivyo uta kwenye ukubwa wake uchukua tu ja uongezwa pale. Uta itakuwa juta.
Mhm.
Ufa itakuwa jufa.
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 Ndio wingi wake katika ukubwa itakuwa maanake ufa inapatikana katika ngeli ya uzi, sio?
Mhm.
Ufa, nyufa. Uta, Nyuta si,
Nyufa.
uta, nyuta, ufa, nyufa.
Mhm. Nyufa.
Karibu yale zile nomino zinafanana sana.
Naam, naam. Ehe.
Kwa hivyo utaona kwamba katika ile hali ya ukubwa au takuzi, ja huongezwa mwanzoni mwa ile nomino.
Mm.
Kwa mfano ufa itakuwa jufa, labda kwenye wingi ukubwa wake itakuwa majufa.
Mhm.
Kisha uta itakuwa juta kwenye ukubwa. Kisha wingi itakuwa majuta.
Najua.
Alafu mwalimu, ukizungumzia kwa mfano neno kama kizaazaa, palitokea kizaazaa katika mtaa ule.
Naam. Kizaazaa. Naam. Naam.
Kizaazaa unapotaja kile ni hali ya wastani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo maneno pengine ukiangalia kwa mfano maneno ya wastani ambayo yana kiambishi ki, yasichukuliwe kana kwamba tayari yashadogoshwa katika uhalisia wake, la, ila uwastani wake unakuwa ni ule ule tu, lakini kisadifa ikatokea kwamba yameanza na kiambishi ki, kizaazaa.
Naam. Ni kweli, ni kweli kabisa. Naam. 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 Naam, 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 naam.
Naam, kwa mfano mambo kama hayo. Sasa ile kiambishi ki kisimkanganye mwanafunzi aseme tayari ile neno lishadogoshwa.
Naam.
Kwa hivyo
Lishadogoishwa jamani. Kuna katika hali ya wastani ni jambo la kawaida tu.
Mm, ni jambo la kawaida.
Ni neno la kawaida. Kwa mfano kifaru.
Mm,
Unajua mwanafunzi asije akaona kwamba kifaru kishadogoishwa, maanake inaanza na ki.
mm, mm.
Lazima afahamu na pia afanye mazoezi kuhusu zile nomino.
mhm.
Kisha labda sehemu ya mwisho kuna zile nomino ambazo zinaanza na silabi G au sauti J.
Alafu mwalimu, kabla hujaendelea, ukizungumzia kwa mfano neno mtu katika wastani, alafu jitu.
Naam. Naam. Naam.
Haya. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanachanganyikiwa, badala ya kuielewa neno kisarufi, wanataka kulielewa kifasihi.
Mhm.
Kifasihi. Ni kweli.
Haya, kwa mfano ukiangalia neno kama jitu, wengine wao wanafikiria tu zile ngano za kale, ngano za mazimwi na kadhalika.
Ngano za zamani. Ni kweli kweli. Mazimu ndio hiyo sasa.
Lakini kwa mujibu wa utafiti, nilijaribu kutafiti kidogo kihistoria, nikagundua kwamba hii neno
Naam.
jitu katika hali ya kifasihi ni natumika kurejelea, yani kiumbe ambaye anachukua sifa za mwanadamu lakini si za kawaida, za ziada.
Naam. Naam.
Lakini pia ukiangalia kihistoria, kati ya tuseme, tuangazie ile biashara ya janga la Sahara ile
Mhm.
Naam.
iliyowahusisha wale wafanyabiashara wa Afrika ya kaskazini na vile vile katika eneo la Afrika Mashariki kule Sudani.
Naam. Naam. Naam.
Kuna hawa jamaa ambao walikuwa wanaitwa wababari,
Naam.
Naam.
barbarians, wababari.
Naam. Naam.
Wale jamaa walikuwa wazito wa miraba minne.
Naam.
Sasa wale tayari hao ni majitu.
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 Walipata vyema. Ni vyema, ni kweli kabisa mwalimu.
Naam.
Umenikumbusha mbali sana bwana kaka.
Mhm.
Ni sawa kabisa. Kwa hivyo kuna zile nomino ambazo zinaanza na G katika ile hali ya wastani.
Mhm.
Kwa mfano jiko, jengo, kwa mfano jino.
Jengo, joto,
Kwa hivyo naam.
jambazi.
Kwa hivyo zile nomino nyingi ingawaje sio zote zenye huanza na G, kwa mfano jiko, acha tuangalie maana ya kawaida jiko, labda jiko, labda jino, jivu na kadhalika.
Naam.
G huongezwa pale katika hali ya ukubwa.
Mhm.
Inakuwa sasa ni jiji mara mbili.
G, G.
Jiji.
Jiji.
Kwa mfano G, jivu.
Jiji. Lakini kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamezoea kucheza kamari,
Naam. Naam.
Naam.
Wamezoea kucheza kamari.
wanafikiria tu jiji.
Jiji. Nipata. Ni sawa. Kwa hivyo mwanafunzi akiangalia ile nomino katika hali ya wastani inaanza na labda viambishi G au ile sauti G.
Anafikiria jiji. Mhm. Naam.
G huongezwa mwanzoni katika ukubwa, kuleta ile dhana ya ukubwa.
Naam.
Mhm.
Ule mfano ambao nimepeana, kwa mfano jino kwenye ukubwa wake itakuwa jijino.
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 Alafu katika udogo wake tunaongeza tu kile kiambishi ki.
Naam. Ki kinakuwa kijiji, kijino. Sasa tumebadilisha sasa, sio?
Kijijino.
Mwalimu,
Naam.
Kijino.
nadhani itakuwa kijino, sio kijijino.
Kijino.
Unaona katika ukubwa itakuwa jiji, si ndio?
Naam. Naam.
Mhm.
Lakini katika udogo itakuwa kiji.
Mhm.
Kiji, kijino.
La hasha, kidogo kidogo mwalimu anachanganya.
Naam. Naam.
Wacha nitoe labda hoja yangu.
Naam.
Ukiangalia udogo mwingi katika hali ya ukubwa, ukishabadilisha nomino kutoka hali ya wastani uweke katika hali ya ukubwa, ki huongezwa pale, haibadiliki kabisa.
Na o inaongezwa pale. Naam.
Haibadiliki kabisa. Usije mwanafunzi asije akabadilisha kwa ukubwa kisha kwenye udogo. Kwa hivyo ule ukubwa wake tu aongeze ki peke yake katika hali ya udogo.
Mhm.
Alafu mwalimu, kabla hujaendelea sana, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza kutatarika kidogo unapoangalia neno jiko kwa maana ya kifaa kile cha mapishi,
Naam. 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 Naam.
Mhm.
alafu kijiko kile kifaa cha kutumia katika maamkuli.
Naam, naam, naam.
Sasa mwanafunzi anaweza kusema labda ati akasema jiko katika hali ya wastani udogo wake uwe kijiko. Sasa ndio sababu tunatilia mkazo kile ulichosema kwa maana ya kijiji, kiji.
Kwa mfano ile ndio ile iweze kutoa ile taswira kwamba mwanafunzi asione kwamba udogo wa jiko ni kijiko, kwa sababu kijiko ni kifaa tofauti.
Jiji. Kifaa tofauti zaidi na
Naam.
Sasa ndio asione pale.
jiko.
Ndio sababu naunga mkono mwalimu alipokuwa anatoa ile kauli yake ya mwanzoni kabla sijamchachawiza.
Naam. Naam.
Naam.
Naam. Ni vyema kabisa.
Naam.
Kwa hivyo natumai labda tuangalie yale maswali tu katika mtihani wa KCPE ambaye ametainiwa. Labda tujaribu kuichambua yale maswali kama muda utaturuhusu
Pengine kwa dakika 3 hivi, manake muda wetu kidogo unatupa kisogo.
dakika 3 kabisa Naam. Tuangalie yale maswali na ile miundo ya maswali katika mtihani wa kitaifa.
Naam.
Kwa mfano mwaka wa 2013 swali 21, ukubwa wa sentensi, ndege mkubwa alipaa angani.
Naam.
Ndege mkubwa alipaa
Mkubwa alipaa angani.
Angani.
angani. Hili swali limenikumbusha kuna kitu kimoja nilikuwa nimekisahau. Kuna zile silabi au zile nomino ambazo huanza na silabi mwambatano. Kwa mfano mbao, ndege, nguruwe, ndoo, ndoo, ndovu na kadhalika.
Ndoo. Ndovu.
Kwa hivyo zile nomino zenye silabi mwambatano, ile silabi ya kwanza, si silabi ya kwanza, ile sauti ya kwanza au ile konsonanti ya kwanza hudondoshwa.
Aha.
Wanipata? Kwa mfano kama ni ndege na utolewa inakuwa ndege.
Dege.
Ndege.
Aha.
Kwa hivyo ukubwa wake ni ndege, wingi ni madege.
Madege.
Ndo inakuwa ngome inakuwa goma,
Ngoma, goma.
Goma.
Goma, naam.
kisha wingi ni magoma.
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 Aha.
Ndo inabadilika inakuwa do, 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 do,
Do,
Do.
do. Sio ile do ya Sheikh mwalimu bana.
Si pesa, si pesa, si.
Zile
Sio gundo.
sio kundo. No, ni kweli kabisa. Kwa hivyo kuna sentensi hapa yenye samani silabi mwambatano, ndege mkubwa alipaa angani.
Naam.
Kwa hivyo tuangalia kuna nomino ndege ambayo itabadilika ikuwe nini?
Naam.
Ndege.
Dege.
Ndege
Kwa hivyo ndege kubwa lilipaa angani.
lilipaa angani.
Alafu mwanafunzi katika sentensi hiyo mwalimu aangazie hapa udogo na ukubwa unaegemea sana nomino katika neno.
Naam. Na kabisa.
Lakini ukiangazia kwa mfano ule angani, kuna mwanafunzi ambaye anaweza kukuna kichwa akafikiria sasa hii
Naam.
Atafute njia
angani
Njia gani?
angani.
itakuwa ni gani?
Naam.
Ni kweli kabisa.
Jangani nini tena inakuwaje?
Naam. Naam. Kwa hivyo angalia vitenzi, mara nyingi ni vitenzi
Na nomino.
Na nomino.
na nomino. Na pia vile vivumishi vya sifa. Kwa mfano mkubwa. Hawezi sema kwamba gari mzuri, gari zuri, gari kubwa,
Zuri, zuri.
Naam.
gari baya. Akumbuke kwamba zile sifa katika ngeli ya lia hazichukui viambishi ngeli.
Naam.
Sasa kwa hivyo katika ule ukubwa, kwa mfano kusema ng'ombe, ng'ombe mweupe.
Naam. Ng'ombe mweupe.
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 Sasa ile mweupe si ni kivumishi cha sifa.
Ni sifa, ni sifa, sio?
Sasa katika ukubwa itakuwa gombe je.
Ni sifa.
Sasa
Jeupe.
Jeupe.
hiyo pia inachukua kiambishi je badala ya ma, ha?
Naam, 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 naam.
Ja badala ya ma.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hivyo utaona kwamba ndege mkubwa alipaa angani. Kwa hivyo ndege kubwa hiyo ni ngeli ya a, ni ngeli ya a.
Naam.
Kwa hivyo ndege kubwa lilipaa angani.
Angani.
Hilo ndio jawabu ambalo ni mwafaka.
Mm.
Kisha labda swali jingine 2002 swala 29, mbuzi, achagua sentensi inayoonyesha hali ya udogo ya sentensi.
Mm. Mm. Mm.
Chagua sentensi inayoonyesha hali ya udogo ya sentensi.
Ina
Mbuzi wako aliyepotea amepatikana kwangu. Mbuzi wako aliyepotea
Aliyepotea
Amepatikana kwangu.
amepatikana kwangu.
kwangu.
Lazima wanafunzi wabadilishe katika hali ya ukubwa kwanza, ndio aje abadilishe katika hali ya udogo.
Mm.
Kwa hivyo hali ya ukubwa itakuwa nini? Mbuzi wako aliyepotea amepatikana kwangu. Mbuzi lako
Lililopotea
Potea
lililopotea limepatikana
limepatikana kwangu.
limepatikana kwangu.
kwangu. Baada ya kubadilisha kwenye ukubwa, udogo sio shida wewe. Kwa hivyo ataongeza tu ki
Na
Ki. Naam.
na kubadilisha katika ngeli ya ki kivi.
inakuwa kibuzi chako kilichopotea.
Itakuwa kibuzi chako kilichopotea kimepatikana kwangu.
Kwangu. Naam.
Mm.
Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, naona mwalimu muda wetu kabisa unatupa kisogo, maanake kitengo cha pili chaja mwenzangu Dalmus Sakali ananoa makali pamoja na walimu vile vile kuja kuendeleza kitengo hicho cha pili ambapo watakuwa wakijadili masuala mengi. Pengine kumalizia malizia upande wako mwalimu, kabla mwalimu Wabwire vile vile aweze kumalizia upande wake.
Kwa hivyo jambo la kwanza ningependa kuwanasihi na kuwapatia wanafunzi nasaha na ushauri kwamba wajiandae vilivyo na kisha wafanye utafiti. Kama kijana alikuwa anazungumzia kwamba wasije wakategemea vitabu tu, kwa sababu ni kitabu cha kiada kimeandikwa, wacha tusome tu vile. Waweze kusoma, wafanye utafiti, kisha waweze kuuliza walimu wao wapate ule mwelekeo.
Kwa sababu vitu vingine unasoma vingi lakini haviko kwenye mtaala. Kwa hivyo wafuate ule mtaala ambao umetolewa au umeidhinishwa na serikali. Kisha jambo la mwisho pia ningependa kuambia labda wale walimu pamoja na wanafunzi wa Lugulu. Maanake wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa, sio?
Naam.
Naam. Hivyo na wasabai wote wanaonisikiliza ya kwamba tujaribu tuhubiri Injili ya kueneza Kiswahili. Kiswahili kinalipa na Kiswahili kina ajira.
Naam.
Ni hayo tu.
Mwalimu Wabwile, upande wako Wabwire, kuna wengi waliuliza ni Wabwile Wabwire ama tubadilishe kwa ukubwa?
Nasaha zangu ni hizi, mpenzi mtazamaji.
Na
Kwamba Wakenya wana mambo.
Naam.
Eti unajua siku hizi kuna haya mambo ya mgao wa stima, mgao wa maji, kwa sababu ya labda kutoweza kutosheleza. Sasa wanagawa, wazungu sijui wakaita sijui ndio rationing ama sijui ndio matusi ya aina gani ambayo hata mimi siyaelewi.
Ni kweli.
Lakini kuna jamaa mmoja alinishangaza bwana, kaenda kwake nikampata katazama televisheni lakini kafumba jicho moja. Kisa anajaribu kuokoa mgao wa stima. Akifumbua macho yote atatumia stima nyingi.
Anatumia stima.
Tafakari.
Na mwalimu, ukubwa udogo wa jina la mtu vile vile, sijui hapo utamweka vipi, manake Wabwile atakuwa Jibwile ama vipi?
Naam.
Manake hamjazungumzia kuhusu jina la mtu vile vile, Jibwile.
Wabwile huyu. Ni kujibwile bwana. Ni kujibwile huyu. Ni utani huo.
Hata hivyo, mtazamaji, tunasema asante sana kwa pamoja nasi katika kitengo hiki.
Sawa.
Wikendi kesho vile tutakuwa papa hapa, walimu hawa watakuwa wakijadili masuala mengi. Kuna wengi ambao wameweza kutuma ujumbe mfupi hapa. Kuna Sheila anasema yeye pamoja na walimu wenzake wote wanatizama, hajasema akiwa upande gani. Hata hivyo, asante sana kina Derek, kina Steven, kina Kennedy na wengine wengi tu. Hata hivyo kwako Kelvin Kibet, kipindi cha pili ama kitengo cha pili chaja baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa heri kwa sasa.
Inshallah.